Asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Amen. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Sina sauti. Sauti yangu kavu. Amen. Na niwaambie tu jambo moja, sawa? Ninavyoongea unavyonisikia ndo nimemaliza jamani. Usitake kuniona na koroma sana, natumia nguvu sana na narusha mikono sana ndio ujue kwamba Roho Mtakatifu amenishukia. Ninavyoongea hivi ndo nimemaliza. Sawa? Ndio nimemaliza. Siku nyingine mpaka waga na wanaenda kusomea sauti za uchungaji. Yaani kufoka sisi hatupo huko. Amen. Hata kama sauti yangu ni mbaya utaipenda tu. Sawa? Ya mimi ndio Musa nimetumwa kwenu. Unanichukia, hunipendi, utanipenda tu. Yaani wewe lazima, yani kama kweli ni mnamtafuta Mungu, unamtaka Mungu, yani kubali tu matokeo, sawa? Yaani wewe nipende tu. Sawa? Amen. Yaani wewe nipende tu. Sawa? Hata kama ulikuwa unanichukia hujawahi kuniambia, lakini ibidi unipende tu. Sawa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi unipende. Sawa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kujifanya na kushupaza shingo, yani ilishateuliwa hiyo. Yaani mimi ndio yule yule. Kwa hiyo usilazimishe kwenye hamna. Yaani wewe sasa utakuwa unashindana na jiwe, unashindana na ukuta, utaumia. Amen. Yaani unashindana kukazana kabisa, ni nabii wa uongo, nabii wa kuzimu, yaani umekazana kushindana yani. Yaani hutaki kubaliana na ukweli. Hakika ni watu walioharibika akili zao, hawatafika mbali. Amen. Kasome walikuwa wakishindana na Musa, yani na Yambe. Ni watu walioharibika akili zao. Na hata leo kuna watu wanashindana na Musa, ni watu walioharibika akili zao, hawatafika mbali. Amen. Nataka nizungumzie tena na tena na tena, sawa? Kile ambacho tumezungumzia hapo katika habari ambayo imepita kuhusu Gwajima, sawa, na kuhusu habari ya miungu ya Tanzania. Amen. Tuwaeleze ili wapate kufahamu. Amen. Watu wengine hawana akili au wengine fahamu zao. Unajua Bwana alishanieleza kwamba kuna vitu sipaswi kuongea kwa sababu kuna watu wengine akili zao ni ndogo. Ja. Hebu sikia. Yaani Yesu mwenyewe anasema hivi, kuna vitu huruhusiwi kuviongea. Sawa. Kwa kuwa kuna watu akili zao ni ndogo kuhusu habari za Mungu. Yaani kuhusu mambo ya Mungu kuna watu akili zao ni ndogo sana, yani ni finyu. Yaani wao kumuelewa Mungu ni kazi, yani wao kwa habari za Mungu hawazijui wala hawaelewi wala yani hawako kujifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao akili zao na uwezo wao na fikira zao zimebase sana kwa shetani, kwamba ndio ana uwezo, ndio ana mamlaka, si Mungu. Ukiambia mambo ya Mungu, hata kama ni watumishi wa Mungu, wanamjua Mungu, yani wanamtumikia Mungu kwa mioyo yao yote, lakini hawamjui huyo Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ukiwaeleza wao walishampa Mungu mipaka ya utendaji kazi wake. Kwa hiyo kuna vitu ukiwaeleza, yani unakuwa umeenda mbali zaidi kiasi kwamba wao akili zao haziwezi. Amen. Bwana, mambo mengi ya kukwambia, yani na mengi sana ya kukwambia. Na mengi sana ya kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, Bwana kuniambia nimwite Gwajima haje nimpake mafuta. Sawa. Na kisha aitoe sadaka milioni 10. Mungu anaelekeza, ananiagiza. Sawa. Lengo ni Mungu ajulikane hapa. Jamani. Si kuna watumishi walikuwa wanatumwa kwa watumishi, walikuwa wanatumwa kwa wao kwa viongozi. Sasa Mungu anawatuma nyinyi sasa watumishi, muende sasa kwa watumishi. Yaani nyinyi viongozi muende kwa watumishi wa Mungu sasa.
Badala yeye alipokuwa akiwatuma wewe kwenu mnawadharau, unakuona wanakuja wana njaa. Wanapokuja kuwaletea ujumbe wa Mungu. Sasa kibao kimegeuka. Sasa Mungu ndiye anayetawala. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakao muwafuate watumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Habari ndio hiyo. Wakati ninatuma video hapa, kuna wengine hawajaziona. Yaani hii ninayoeleza sasa hivi inaweza kuwa ni video yake ya kwanza, hajui kwa nyuma tulizungumza nini na tulikuwa tunafanya nini, anakurupuka kucomment. Na mimi comment naziacha wazi makusudi. Amen. Kwa hiyo ukicomment upumbavu na mimi nakujibu upumbavu. Ukicomment kwa hekima na mimi nakujibu kwa hekima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Unanisikia vizuri? Nasikia vizuri? Amen. Kuna video nilitoa nikimuita Gwajima, na nilivyomuita ile video nilitaka namba zake za simu, niliomba mpaka namba zake za simu. Kweli watumishi wa Mungu, wachungaji walinipa namba zake. Nikapiga simu hazipokelewi, nikatuma message zinasomwa hazijibiwi. Sawa. Nilitoa mpaka maelekezo kwamba mimi niko sehemu fulani, njoo sehemu fulani. Message kwa njia ya kawaida, kwa njia ya WhatsApp hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikwambia hivi, sawa. Rais Kikwete yupo kwenye Biblia, Magufuli yupo kwenye Biblia, Rais Samia, wote wapo kwenye Biblia, sawa. Mimi najuaje hayo mambo? Ni level za juu sana kujua hivyo vitu ndugu yangu. Wewe level zako za kupambana na wachawi wa kijiji, huwezi ukaelewa level za mkoa, huwezi ukaelewa level za kitaifa au kimataifa. Amen. Yaani huwezi ukaelewa mipango ya kimataifa kwa sababu wewe ni kuombea mapepo vya mtaani kwako. Yaani wewe kazi yako ni kuombea mapepo ya mtaani, yaani kuombea mapepo umbali wa mita 100 au mita 20. Pepo likiwa ndani ya mita 20, mita 20 zako za kutawala au za maombi ndio unamteketeza. Lakini nje hapo, zaidi ya hapo ndio ulipoishia hapo hapo. Amen. Alafu unaelezwa na hivi ulivyosikia tumepambana na miungu saba ya dunia. Ulikuwa unaelewaje? Haya ndio matokeo ya kupambana na ile miungu saba ya dunia. Amen. Wakati ndio maana tunakushuhudia ili leo tukija kueleza usishangae kwamba huko kote tumeshapita. Unajua kwamba Elia alipokuwa akishusha moto alikuwa katika level ya kimungu, ya kiungu. Unalijua hilo? Hujui Biblia. Hata nabii wako hajui Biblia, hata mchungaji wako hajui Biblia. Elia alipokuwa akishusha moto, je, unajua kama ile ilikuwa ni level ya kiungu? Shetani anapoitwa Mungu wa dunia hii, kwa nini aitwe Mungu wa dunia hii? Kwa sababu ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya. Anaona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona. Amen. Bwana asifiwe. Na nilishakueleza katika zile hatua saba za kiroho, Bwana alishanieleza hata kabla sijazifikia kwamba ukifika hatua ya saba utaingia kwenye hatua saba zingine yaani hatua saba za mwanadamu ukaingia hatua saba za kimungu. Ukishamaliza hizo hatua saba zote unakuwa si mtu wa kawaida. Sote si nimeshazungumza? Mnakuwaga wapi? Ni wenye hekima tu ndio wanaelewa, na hayo ndio matokeo ya yale ambayo tumeyapitia. Amen. Na ile zawadi ambayo tumepewa nikikwambia hapa na yenyewe utabisha mpaka asubuhi. Amen. Lakini ukweli ndio huo. Na katika hiyo zawadi ambayo nilipokea, sawa, nilimpima Mungu katika hiyo zawadi, nilimpima Mungu katika hiyo ofa. Amen. Kwa sababu ofa niliyopewa ni kubwa sana, lakini kimsingi na kibibilia iko wazi. Ila mtu wa leo atabisha. Lakini bado narudi pale pale katika msingi wa neno la Bwana. Sawa. Katika sheria ya Mungu, mimi ni yule yule wa zamani. Kwa hiyo sasa nimekuwa mara mbili ya zamani. Ndio kitu kinachofanyika. Yaani nimekuwa mara zaidi ya zamani. Kwa sababu kizazi cha mwisho ni kizazi kilichoongezeka maarifa. Sawa. Kwa hiyo ndio maana yule wa zamani amerudi tena, amekuwa zaidi ya yule. Amen. Elewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Ukisoma Kutoka 7, sawa. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa Mungu, kuwa kama Mungu wa Farao, kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Amen. Ulisoma Biblia lakini mpaka leo hujawahi kupata picha ya Musa alikuwaje? Alikuwa ni mrefu sana au alikuwa mfupi? Si ndio? Lakini unabisha ndio yule yule. Amen. Umesikia Mungu alichomwambia Musa? Musa hajui kuongea, lakini ndio Mungu amefanya agano naye. Anambia nenda, utakuwa Mungu kwa Farao. Na ndio maana sisi katika hatua hiyo, sawa, imetubidi tupitie mchakato wa kupambana na miungu. Amen. Huyu anawezaje kuwa nafasi ya kuwa Mungu wa Tanzania kama Mungu wa Tanzania wakati hana uwezo, hana mamlaka aina yoyote? Anashikaje hiyo nafasi ya kuwa Mungu, ya kuwa kama Mungu wa Tanzania? Amen. Lazima apambane na ile miungu iliyoko pale. Na ndio maana nakwambia dunia yote inapigwa kutoka hapa. Yaani inaadhibiwa na mjumbe wa Mungu. Dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu saba ya dunia tumeiangamiza, manake sisi ndio tumeshika ile nafasi ya ile miungu. Na mtu mmoja nimeona hapo ana comment kwamba eti unatakiwa ushindane na miungu na madhabahu za miungu, sio kwenda kukaa kwenye nafasi ya miungu. Kwa nini ukusikia kwamba unatakiwa umiliki? Unamiliki. Tunamiliki ngome za adui. Ulikuwa hujui hilo? Na si ngome za adui, maana yake manabii wa kale ndio walikuwa na uwezo wa kumiliki, wa kukaa kwenye hiyo nafasi. Lakini hakuwepo nabii mwenye level hiyo ya kukaa kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana Mungu amerudi kuwaamsha waliolala ulimwenguni kwa kumtuma mjumbe wake. Yaani Mungu anamuonesha shetani, anamjulisha shetani kwamba nina uwezo wa kumtengeneza mtu na wa kumtuma mtu akapambana na wewe na akakushinda. Kwa hiyo shetani kwenda kupambana na Mungu au Mungu atoke kwenye kiti cha enzi kupambana na shetani, huko ni kunini? Ni kujishusha hadhi, yaani ni kujifedhehesha. Mungu hawezi akatoka kwenye kiti chake cha enzi apigane na shetani wakati ana uwezo wa kumpa mtu mamlaka, akapigana na shetani akamshinda. Amen. Malaika wengi tu wapo wenye uwezo na nguvu za kumpiga shetani. Sasa kwa nini Mungu ahangaike? Kwa hiyo Mungu anamuonyesha shetani kwamba nina uwezo wa kufanya hivi na ikafanyika na ukashindwa. Amen. Ili jina la Yesu liwe na nguvu, lishinde mapepo na majini na magonjwa yote. Ndio maana Yesu alikufa siku tatu. Maana yake alienda kuzimu katika ulimwengu wa roho katika zile siku tatu kushindana na shetani. Akamshinda mauti, maana kufufuka siku ya tatu maana yake amemshinda mauti na kuzimu. Kule walikwenda kupambana. Na ndio maana ukaona jina la Yesu linaponya, inawashinda. Amen. Kwa kila kitu kinaenda kwa mchakato, kwa utaratibu, sio kwa kukurupuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kama tunapambana na miungu, ulizani tuko kwenye level gani? Yaani tuko kwenye level tu ya kupigia story kawaida, yani vitu yani tukakupigia story, tukikuhadisia, tukutolea ushuhuda, yaani ule ushuhuda hauna maana. Ushuhuda una sababu, ndio maana tunakushuhudia. Kesho na kesho kutwa kitu kitokea mbele, usije ukasema, ha, hii imetoka wapi? Maana yake tunakuambia vitu usivyovijua. Na ndio maana tumekupa mission usiyojua ya Mungu ambayo iko huko mbele. Amen. Na ndio maana nakwambia anayesema mimi ni nabii wa uongo Asimame kidete kabisa, aseme mimi ni nabii wa uongo. Asimame aseme nabii wa uongo, ili tumjue. Kama anatumika kuzimu, tujue anatumika kuzimu. Na ndio maana atakayesimama kusema hivyo, maana yake huyo ndio nabii wa uongo. Maana yake yeye na maono yake ni ya kuzimu, na anayemtuma ni wa kuzimu. Amen. Ndio maana nikwambia hivi, Mungu ndio anatawala dunia sasa hivi. Mungu ndio amerudi kurudisha kanisa lake, kujenga kanisa lake. Lazima aweke mjumbe mwenye nguvu ya kushindana na uovu wote, ya kushindana na shetani. Amen. Kwa kufanya, yani kufanya agano lake, yani kuwa agano la nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa, kwa lazima upambane na miungu ya mataifa inayoshikilia watu, inayopoteza watu, inayoangamiza watu, inayopofusha watu. Kwa zile nafasi zote za juu katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa dunia hii, zote zimeangushwa. Maana yake zote nimeziangusha. Maana yake nafasi hizo zote ni mimi ndo nimezikalia. Kwa hiyo maana yake kwa sababu mimi ni mjumbe wa Mungu, nimekaa kwenye hizo nafasi, maana yake ni Mungu ndo anayetawala sasa hivi. Maana nikwambia, unajua Tanzania inatawaliwa na nani sasa hivi? Tanzania iko chini ya Mungu, sio shetani tena wala sio Freemason. Washanyang'anywa nchi, nchi iko chini ya mkono wa Mungu. Na mimi ndo ninaongoza kila kitu na ninaona kila kitu na waeleza mambo yote. Kuna mengine siwezi nikaongea. Yaacheni kama alivyo. Siwezi nikaongea. Sawa. Lakini tambua kama nilivyosema Gwajima, sawa? Si nimekuita. Tambueni kutokutii kwako kutasababisha matatizo. Kama ilivyokuwa Wakristo walivyopewa zamana. Yaani Wakristo ni wengi duniani na Tanzania na Dar es Salaam ni wengi na makanisa ni mengi. Mungu wao wanayemtumikia, wanayemtafuta kwa bidii, amejitokeza kwao, amewaangazia nuru yake ambayo ni mtumishi wake. Nyie mnadhani nuru mwanga tu utatoka mchana kama jua hivi ndio mjue kama nuru ya Mungu? Ah, nuru ya Kristo ndio hapa tunawaangazia hii nuru. Sawa? Tunawafunulia yaliyofichwa, yaliyofungwa, yaliyofumbwa. Tunapoambia, sawa, tunapowaeleza, mkae mnajua. Sawa. Wakristo walipewa zamana, sawa, kumwendea Musa ili na wapagani nao wafuate, wajue hakika Wakristo Mungu wao ni mkuu. Sawa. Amen. Na mfalme aamuliwe cha kufanya. Sawa. Lakini kwa kuwa mmekataa sheria za Bwana, kwanza mmeasi sheria ya Bwana na bado mmekataa kurudiwa na Mungu. Yaani mwana amekataa kurudiwa na babaye, kuonywa na baba yake. Sawa, mmekataa. Hasira ya Bwana anaangamiza mji huu kama Sodoma na Gomora. Inabaki historia. Inakwambia hivi, vitu vingine usisubiri mpaka vitokee ndio uamini. Unakuwa umeshachelewa na ushapata hasara kubwa sana. Umeshachelewa na ushapata hasara kubwa sana na unapata aibu. Biblia inasema kwa kuwa Mungu husema na mtu kwa kuwa Mungu husema na mtu katika ndoto, katika maono, na mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajali, ili kumfichia kiburi na aibu, ili usiende kama kipofu, ili usije kukutana na balaa mbele huko, usije kukutana na matatizo mbele ukaaibika. Ndio maana Mungu anakupa maono, anakupa ndoto. Sema nawe katika ndoto, katika maono, ujue kinachokuja mbele ni kibaya au kizuri, ujue nitafezeka au sitafezeka. Ndio maana Mungu anasema na wewe. Amen. Sasa basi, hilo ni kanisa halijatii. Sawa. Nasababisha athari hiyo na mengine mengi ambayo yanaendelea kutokea ambayo nyinyi mnadhani ya kawaida. Ndio maana naambia nyinyi ndio mnasababisha, unasema mimi nimesababishaje? Ndio yale unasema Mungu anasema mrudieni Bwana, mnasema tutamrudiaje Bwana? Tunamrudiaje Mungu? Tunamrudia kwa njia ipi? Si ndio nyinyi? Kama ndio mnasababisha, mnasema tunasababishaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe mzee, kwa kutokutii na wenyewe utatuletea matatizo. Yaani matatizo yatakayokuja yatakuwa yamesababishwa na wewe. Yaani utatuletea shida. Kwa Sababu umemkataa mjumbe wa agano la mwisho, mjumbe wa Mungu umemkataa. Lakini wapo watu watatoka Marekani, watatoka wale watakuja hapa. Lakini wewe uko hapa, umemkuwa katika nafasi unayotakiwa kukaa, umekataa. Ukijitumainia kwamba wewe una uwezo na nguvu unazo wewe. Lakini mimi ndo ninaona, ninakwambia hivi, wewe umeambiwa utakuwa rais ajaye, lakini mpaka sasa hivi hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho haina mtu, hakuna mtu. Na kwa sababu ya kutokuwa na mtu ndio maana kutaleta matatizo. Hakuna atakayeheshimu mwenzake, wala hakuna atakaye, maana yake mtakaa kwenye hiyo nafasi kwa nguvu zenu wenyewe, sio Mungu wala shetani aliyetoa hiyo nafasi mtu akae. Sasa hivi Mungu ndiye anayemiliki, shetani hawezi kutoa tena hiyo nafasi. Nendeni kwa waganga kienyeji mkatapeliwe mkadanganywe, lakini nawaambia hivi, shetani hawezi kutoa tena hiyo nafasi kwa sababu inamilikiwa na Mungu. Maana yake unapotaka hiyo nafasi uwe sehemu moja tu ya Mungu, ndio utaipata hiyo nafasi katika haki, katika sheria. Amen. Kwa hiyo ulitabiriwa, ulitamkwa neno kwamba utakuwa, lakini haujawa bado. Na mpaka sasa kwenye ulimwengu wa roho hiyo nafasi iko wazi. Amen. Nakwambia hiyo nafasi iko wazi. Na mimi nikiongea ni Mungu amesema. Hapo unaposikia ndio hivyo hivyo unaposikia. Nikiongea nimemaanisha, usitani. Naongea siri za Mungu, nafichua siri zote hizi. Alafu nadhani naongea vitu vya kawaida. Alafu nadhani naongea kitu cha kawaida. Au nadhani niko kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na ndio maana baada ya kushinda hiyo nafasi na kukaa kwenye hiyo nafasi, cha kwanza niligonga mihuri vifo vya watu kadhaa. Nilikwambia kuna watu maarufu na majina yao. Si nilikwambia hiyo habari au kusikia? Maana nilipokaa tu, kazi ya kwanza niliyopewa kuhakikisha watu wanaondoka, kwa sababu ndio hawa watakao kuwa wananisumbua kwenye nafasi yangu. Yaani hawakubali kwamba wameshindwa, hawakubali kwamba mmiliki wa sasa hivi wa hichi kiti si yule aliye, si mtu wao, si bosi wao tena, ni Mungu anatawala, mamlaka ni nyingine. Sasa kwa wao watakuwa hawakubali, watakuwa wanataka kufanya fujo. Ndio maana nikagonga mihuri vifo vyao. Hao watu sina haja, yaani sikutajii, sina haja kukutajia. Sina haja kukutajia. Kwa sababu sio kila kitu cha kuongea, kila kitu cha kusema. Hata wewe ulisema nisiseme, na ukasema mwanzo, ukasema niseme na ukasema nisiseme, na nilivyozungumza umeona madhara yake na umeona faida yake kwa kuzungumza. Maana unataka niseme ili ufanye. Nimesema na umeona faida yake na hasara yake. Amen. Yaani watu wanajua mambo yako, watu wanajua kitu gani ulichotakiwa kufanya. Yaani watu wanajua bahati gani uliotakiwa kuiendea, yani bahati gani ulioikosa, au nafasi gani ambayo umeidharau. Mimi nawaambia sawa, nikitamka hapa fulani ndo atakuwa rais, maana yake nimeshamtaua, nishafanya, sibahatishi. Sawa. Nikisema fulani hawezi kuwa, hawezi kuwa. Kwa sababu mimi, yani mimi ni zaidi ya vyeo vyenu. Yani zaidi ya rais, zaidi ya vyeo vyenu, yani zaidi ya vyote kwa nafasi ndio nayo. Yani nyinyi ni kuwa na heshima tu.
Na utii wa kunyenyekea. Bwana, mtumishi wa Mungu yuko pale, nabii yuko hapa, tuzungumze naye, tumwendee, tujue nini cha kufanya basi. Naye Mungu wa roho za manabii, kasome Ufunuo. Naye Mungu wa roho za manabii, sio roho za wachungaji wala wainjilisti, imeandikwa naye Mungu wa roho za manabii alimtuma mjumbe wake kuwapa habari ya mambo yanayokuja na yatakayotokea. Amen. Nilikwambia katika chuo cha Biblia cha kuzimu, manabii wa uongo waliambiwa Mungu anatengeneza mtu mkubwa kuliko watu wote duniani, lakini ulipuuzia ule ushuhuda, ukadhani vitu ambavyo vinaenda tu vinapotea. Ndio tunaenda huko, ndio tunaenda katika yale ambayo nilikuwa nakwambia, ndio tunaenda kwenye kukudhihirishia kilichozungumzwa. Bwana akikutuma katika ndoto, katika maono, katika ulimwengu wa roho, sana kwambia nenda kahubiri sehemu fulani, nenda kashuhudie sehemu fulani. Wewe asubuhi kimwili si unatoka unaenda kushuhudia? Kwani inaishia tu kule ulivyoambiwa tu nenda kashuhudia, afu unalala nyumbani kwako, maisha yako yanaendelea? Si lazima uchukue hatua uende ukashuhudie. Kwa Bwana ameniambia nami nimefanya. Ndivyo ilivyo. Si tunavyokuambia ndio haya yanatokea, maana yake yanafanyika. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wengi hawajui Biblia, hata wachungaji manabii hawajui Biblia. Amen. Yaani usishtuke, usishangae watu kujiuliza maswali, hey, imekuwaje? Ah, mbona ameongea hivi? Haiwezekani. Watu hawajui Biblia, wako busy na maisha yao, wanajua tu uganga na ushetani, lakini uungu, ukuu wa kimungu na uungu hawavijui. Sikia, najua mmesikia sana ushuhuda wa wachawi wengi ambao wamefika kwenye level za juu sana za kichawi, sawa, na mpaka wakaitwa kuitwa miungu. Ike Uzorma, si mmesikia alivyokuwa akishuhudia Ike Uzorma? Hamjamsikia nyie? Na si ndio alisema aliona nyota Afrika Mashariki ilivunja kazi zao zote za shetani ambazo zilipangwa 2033. Je, unajua leo 2033 nini kitatokea katika hatua hizi ambazo sisi tunaendea katika kulijenga hekalu la Kristo? Si nimekwambia watu Dar es Salaam watakavyoangamia, watu watakavyojua Musa yupo. Kuna watu wanahitaji uso wa Mungu. Taarifa tu haijawafikia, itawafikia, watakuja. Kazi ya shetani itakufa. Mpango wa dini moja utakufa. Kumbuka kila kitu shetani anaiga kutoka kwa Mungu. Nishakwambiaga sana, lakini hujui. Nilikwambia nembo ile ya nini, triangle pembe tatu, ile nembo ya Freemason pembe tatu ile ni nembo ya Mungu. Shetani ameiga kwa sababu wewe hujui. Unajua ni nembo ya Freemason. Shetani aliiga ile nembo ya Mungu, na ile nembo ukichambua vizuri unapata 7 mara 7. Na hapo utapata majina yote ya Mungu kwa lugha zote. Utapata God, utapata Yehova, utapata Mungu, utapata yote utayapata kwenye hiyo herufi. Ile alama ya nazi ile ya Hitler ndio hiyo ambayo ukienda ukisogea mbele unakutana na hiyo pembe tatu. Lakini inaanzia kwenye ile namba ya Hitler. Ile alama ya Hitler. Kila mjui. Mnashangaa. Hamjui. Bingwa wa kuiga kwa yani shetani bingwa wa kuiga, afu anawahi kukutangulizia vitu. Anawahi kutanguliza manabii wa uongo ili manabii wa kweli wakija useme hao wote ni wa uongo. Amekutangulizia swala la dini moja. Mungu anapoleta swala lake muda na wakati unapofika Mungu kukuletea swala lake la kukusanya kanisa, unasema hii imekuwaje? Nashindwa kuelewa kama jamaa anaiga. Siku zote unaambiwa hamuelewi. Haya, mfano mdogo kwa kizazi chenu mlicho nacho sasa hivi. Mashoga anatumia bendera ipi? Si wanatumia upinde wa mvua? Rangi za upinde wa mvua, si ndio mashoga ndio wamebuni ndio bendera yao saa hizi? Maana si wameiga ile, si rangi ya upinde ya nani ya upinde wa mvua ile. Si rangi za upinde wa mvua? Si rangi za upinde wa mvua? Ambao mnaita uta. Ambao Yesu akishuka mbinguni utakuwa umezunguka kichwani kwake. Kukiwa na rangi zote.
Sasa mashoga ndo wamechukua hiyo rangi, wasema ndo bendera yao. Kwa kizazi kitakachokuja kisichojua Biblia kitasema mnatuchanganya. Nataka mshangaa nini? Kwa hiyo hayo ni mafunuo ambayo tunawapa. Nilikwambia mambo mengi nimekueleza, nasikia utakusikia kaa hivyo hivyo. Ulisikia Ike Uzorma alivyokuwa mkuu wa wachawi, alikuwa na uwezo wa kujigeuza. Yaani anakuwa yupo huku, anakuwa yupo huku, anakuwa yupo huku, anahudumia watu. Alafu yale mapepo yaliokuwa yanaenda kule kuhudumia watu yanakuja anampa taarifa katika mzunguko mzima. Si ndio? Na mimi nikwambia ukifika hatua ya 7 unakuwa si mtu tena. Na hatua 7 tumefika, na nikakushuhudia wakati napokea tuzo ya mbinguni, hatua ya 7 kwenye kiti cha enzi, radi zinapiga na mwili unagawanyika, unagawanyika, yani unakuwa wengi wengi. Si nilikwambia? Nilikwambia niligawanyika. Yani mkono huu unajitegemea ni mtu, na huu mkono ni mtu, mguu ni mtu, mguu ni mtu. Imejigawa jumla ngapi? 4. Mwili mzima ni mtu, sio? Roho hiyo, mwili mzima roho ni mtu. Mkono ni mtu, mkono mwingine ni mtu, mguu wa kushoto ni mtu, mguu wa kulia ni mtu. Ni ngapi? Watano. Kichwa na chenyewe ni mtu. Ni ngapi? 6. Malizia. Maana umegawanyika 7 mara 7. Umegawanyika mara 7. Roho 7 za Mungu. Makanisa 7, nyota 7. Sasa usitegemee kwangu mimi utapata maneno laini, maneno ya maziwa. Ni watu wazima lazima niwape maneno magumu. Huu ni wakati wa kuwapa maneno magumu, kwa sababu toka mwanzo Waebrania anasema toka mwanzo mmekuwa walimu muda mrefu mkifundisha, lakini sasa mnahitaji kufundishwa na mtu wa Mungu maneno ya Mungu. Na hayo sio maziwa, bali ni maneno magumu. Ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niishie hapo katika kile ambacho umekisikia, katika yale ambayo umeyasikia. Sawa. Kwa hiyo sasa basi, huyo ni Ike Uzorma katika upande wa giza anazungumza. Sawa. Je, upande wa Mungu? Anayemiliki sasa ni Mungu. Ametuma mjumbe wake kumiliki ile nafasi, kukaa kwenye ile nafasi. Kwani shetani alivyowapa watu uchawi, kwani yeye mwenyewe anashindwa kukaa? Au anapowapa watu uganga, uagenti, kwani yeye mwenyewe anashindwa kufanya? Na ndivyo hivyo Mungu ametupa nafasi sisi kama maagenti wa mbinguni. Sisi ni maagenti, mimi ni agenti wa mbinguni, ndio nimekaa kwenye nafasi kuhakikisha unaenda mbinguni. Sikia, kuna waganga wa kawaida, waganga wa kijiji, waganga wa mkoa, waganga wa wilaya, sawa, na waganga wa kitaifa, sawa. Sasa kuna wale waganga wengine wale ambao ni wa kuzimu. Yaani sasa wale ndio wanakuwa nusu mtu nusu pepo, yani wale ndio wana connection ya moja kwa moja na kuzimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ni level ambazo zimepishana tofauti tofauti za kiganga. Kuna vitu ukivitaka utaambiwa bwana, nenda kwa mganga fulani. Maana yake yule hicho unachokitaka huyo mganga hawezi kukitoa. Yaani majini hawezi kumpa isipokuwa ni shetani mwenyewe ndo anatoa, na yeye ana uwezo wa kuonana na shetani. Kwa hiyo kuna mganga ambaye ana uwezo wa kuonana na shetani na kuzungumza naye kuhusu shida yako, na shetani akakusikiliza, unaambiwa nenda kwa yule mganga. Sawa. Ambaye anahusiana na shetani direct moja kwa moja. Si kila mganga anahusiana na shetani, wengine wanahusiana na majini, vimapepo. Sasa kuna mganga anayewasiliana na shetani direct. Amen. Sasa ndivyo hivyo hivyo kwa Mungu ilivyo. Kuna watumishi wengi, lakini si wote wanaweza kuwasiliana na Mungu. Lakini yupo nabii ambaye ametumwa kwenu sasa, anaweza kuongea na Mungu moja kwa moja, direct moja kwa moja, ambaye ni Musa. Toka mwanzo aliongea na Mungu uso kwa uso, na leo amekuja tena anaongea na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbinguni, Kama Yesu alivyosema, bila yeye, yeye ndio njia na uzima. Yesu amesema kwamba yeye ndio njia na uzima. Mtu akitaka kwenda kwa Baba apite kwa Kristo, si ndio? Sasa Kristo ameshatupa zamana, ile mamlaka ambayo Baba amempa ametupa, na amesema, amin nawaambia, mtu akimwamini Kristo atatenda makuu zaidi ya aliyotenda yeye mwenyewe. Basi ndio watu tunafanya, unajishangaa nini au unachoshtuka nini? Kaa hivyo hivyo, huu ndio mpango wakati wa mwisho. Kama hutaki, subiri, utakiona cha mtema kuni. Subiri tu utaona mwisho wako. Si unakataa ukweli hapa, subiri uongo uje sasa. Na subiri uishie kwenye kiberiti. Maana sisi ndio maagenti wa mbinguni tuliopewa nafasi sasa hivi. Nakwambia tuko kwenye hesabu ya ziki kuu ya kimungu. Maana yake neema ya Kristo, damu ya Yesu haipo. Imeshaondoka. Sawa. Katika hesabu ya kimungu maana yake ziki kuu. Ziki kuu ndio kanisa linakuwa halipo. Katika hesabu ya kimungu maana yake neema ya Kristo imeshafungwa, neema imeshafungwa maana yake. Lakini kuna mtu yupo ambaye anatumika kwako kama mlango wa neema, kama neema. Kama itakavyokuwa katika uhalisia, kanisa itakavyonyakuliwa, Musa na Elia watabaki kama neema kwa waliosalia. Nasema watakimbilia nyikani mahali pale ule mwanamke mjane akakimbilia nyikani mahali palipoandaliwa. Yaani kanisa lililoachwa litakimbilia kwa manabii walioandaliwa, waliokuwa wameshaachwa kwa ajili yao. Elewa Biblia, na kama hutaki kaa hivyo hivyo. Tambua hii ni hekima ya kimungu ninakueleza. Tumesoma chuo cha Biblia cha mbinguni. Tumekula gombo la chuo. Tumefanya kazi ya kubeba baraka mbinguni kuzigawa duniani. Bado tunataka kushindana sisi. Bado tunataka kuendelea kubisha tunachokwambia. Unajifanya unajua sana. Wewe endelea kusema kwamba sisi ni wa uongo. Sawa. Na wewe ambaye ni wa Mungu, unaabudu miungu ya baba zako, endelea, mwisho utajulikana. Yaani ukweli na uongo utajulikana. Na nashukuru kwamba Mungu anawaaibisha sasa hivi kwamba kila aliyetamka neno lake kwamba Dar es Salaam haitaangamia, hakuna kitu kama hicho. Nakemea kwa jina la Yesu. Napenda sana hivyo, ndio maana nasema kila mtu asimame tumuone, ajue, ajulikane, ili itakapotokea mjue kwamba hao wote ni waongo. Mungu ameshawadhihirisha mbele yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mungu akubariki sana.